Tumehamisha makao makuu kutoka kule mjini Nzega, tumeyaleta hapa Ndala. Hapo nyuma hapo ndipo palipo na makao makuu. Alafu vitendo vya namna vinafanyika hapa kwa watu rumbesa ilishapigwa marufuku katika mkoa huu na katika nchi hii ilishakataliwa. Nyie mnakaa hapa mnaangalia vitu vya namna hii, alafu uchukue hatua. Wewe ulipokuja hapo ulipozungumza nao ukawaambiaje sasa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilimwelekeza binti ambaye ndo anahusika kusimamia hii gesti, nikamwambia namhitaji mmiliki wa hii gesti kwa sababu hawa wanunuzi nilifuatilia kujua, kwa sababu huwa wanakuja watu mbalimbali. Kwa hiyo kina mama niliowakuta niliwauliza ndio wenye mzigo, akasema hapana. Kwa hiyo nikamwambia yule binti namhitaji mama mwenye nyumba. Nilivyopewa namba ya simu kumpigia akawa hapatikani. Na kwa sababu tulikuwa bado tunamaliza kikao chako.
Yeye alikuona ulivyokaa kaa, akajua kwamba huyu jamaa huyu hapa nitamaliza tu shughuli yake. Wewe umekuja hapo umekuta kosa linafanyika hapa. Wewe kazi ambayo ungefanya hapa kwanza kabisa ni kukamata hivi vitunguu vyote, kwamba mmevunja sheria. Kwa hiyo nyinyi hapa mmevunja sheria wote chini na waweka chini ya ulinzi. Unakwenda kule unawapiga faini, unakwenda unawachukulia hatua, alafu baada ya hapo unaambia mzigo hapa utauzwa kwa utaratibu. Unawaita wenye vitunguu hivi, na anayetaka mzigo kama ataka aseme mimi sitaki mzigo. Wewe nani alikwambia sisi tunafanya biashara za namna hii? Lakini wewe ukusimama kwenye nafasi yako, na ndio maana wananchi wanalalamika, kwa sababu wewe ndio unatakiwa uchukue hatua. Wewe si ndio afisa biashara?
Ndio mkuu.
Sasa afisa biashara wewe unaangalia rumbesa inapimwa hapa, na unajua serikali ilishakataa, tulishakataa, mimi mwenyewe nilishakataa habari ya rumbesa hapa.
Na nyongeza nyingine mkuu, kama mwenye gesti alimuita hapa, mwenye gesti akapuuza. Je, yaliyoko chini ya mwembe utende ukayaona yako zaidi ya haya ambayo yako chini ya mwembe pale na eh?
Sokoni mle sokoni. Yapo sokoni.
Nende.
Si ndio?
Wewe ulikuja asubuhi hapa ukufanya kazi yako, na ndio maana mchezo huu utaendelea hivi hivi. Kwa sababu gani? Wewe huchukui hatua. Unajua kabisa kwamba ni kinyume cha sheria kupanga na kwenda kuuza vitunguu kwa kutumia kitu kinachoitwa rumbesa. Hii tulishasema kwenye kamati ya ushauri ya mkoa, kwenye Regional Consultative Committee tumezungumza. Tumesema mazao yote yanatoka katika mkoa wetu, na wizara ilishatamka kabisa kwamba ni marufuku watu kuuza kwa kutumia rumbesa. Watu wanatakiwa watumie mzani. Wewe ni afisa biashara, ulikuja hapa asubuhi na unajua vitu hivi vinafanyika hapa. Kaimu mkuu wa wilaya, take charge. Hapa kilichotakiwa kufanya cha kwanza ni kukamata kutoka hapa mpaka kule kwingine wanakotoka pale, na kuambia kwamba mzigo utapimwa hapa. Kwanza kuna faini zinatakiwa zifanyike, na pili wachukulie hatua hao wote ambao wahusika hapa. Kwa maneno mengine ni kwamba sasa mzigo huu utatakiwa upimwe tena upya. Unanielewa kitu ninachozungumza?
Ndio mkuu wa mkoa.
Ili yule aliyeuza aje hapa. Sasa sijui wamechanganya changanyaje. Hili jambo ni la kwako wewe. Wewe ndio kwanza habari ndio afisa tarafa yuko wapi?
Iko hapo.
Una habari kwamba hapa hamna posi?
Nimechukua mkuu.
Iko wapi? Posi inatumika hapa.
Inatumika.
Nataka niulize hapa. Diwani, wewe na mwenzako yuko hapa. Wewe posi inatumika hapa. Nyie mnanyima halmashauri hapa. Halmashauri ya wilaya ya Nzega ni wilaya imehamia makao yake makuu hapa. Hela zinazopita hapa kwa kutumia posi hapa kuna. Wewe umeshaanza kutoa?
Nimeichukua mimi mwenyewe, nimeanza kutumia jana.
Umechukua lini umeanza kutumia?
Jana.
Jana ndio umeanza kutumia.
Ndio.
Kwa vipi sasa? Na huko nyuma kote tumepoteza mato. Mnabaki hapa hatuna madawati. Nyie mnaacha posi hapa, hamuitumii, mmekuja hapa, hii tarafa yote haina posi. Yote. Sasa raha unanielewa kitu ninachozungumza? Na mtendaji wa kata si amesharudi? Si walikuwa kwenye mkutano hapo Nzega? Si amesharudi hapa? Hamtozi hapa. Nyinyi hamtozi nyinyi mazao haya yanaondoka yote haya. Mnatuacha sisi kazi yetu kubeba mizigo kwenye kichwa. Kazi ya kichwa ni kufikiri, sio kubeba mizigo. Tuelewana hapa kitu tunachozungumza hapa. Kwa hiyo kuna kosa lingine linafanyika hapa. Unasikia mkuu wa wilaya wewe, kaimu mkuu wa wilaya. Hapa hawatozi ushuru hawa. Hawa wote mzigo huu unaondoka, watu wanabeba hapa wanapeleka. Na sisi tunabaki mikono mitupu hapa, watoto wameketi chini. Kwa kosa lingine linalofanyika hapa, hapa hakuna posi. Sasa biashara hii kitu wewe unaifahamu. Wanakupa shilingi ngapi sasa? Tukuulize maswali makavu ndio tutaelewana vizuri hapa. Kwa sababu wewe umekuja hapa asubuhi ukuchukua. Sasa niambie unatakiwa kufanya nini? Unaelewa kitu unatakiwa kufanya?
Ndio Mheshimiwa mkuu.
Eleza, nataka uzungumze habari ya posi, alafu uzungumze habari ya vitunguu ambavyo vinapimwa hapa kwa kutumia rumbesa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, hawa wote wanatakiwa wapigwe faini kwa mujibu wa sheria, na mazao haya kama ulivyoelekeza yanatakiwa yasafirishwe kwa kupimwa upya. Kwa hiyo yatatakiwa kupimwa upya, yasafirishwe kwa utaratibu wa uzito unaokubalika kisheria.
Hilo moja. Posi.
Posi ipo, ameshakabidhiwa afisa tarafa anayo.
Kwa nini ilikuwa itumiki toka mwanzo na sisi tumepiga kelele ya posi hapa siku nyingi sana? Huyu bwana hajaanza kutumia posi hapa kwa taarifa yako. Kwa nini? Naone afisa biashara hapa. Kwa wilaya. Huyu mtu wenu mwende mkazungumze na Selemani Sekieti hapa, Hawasaidii. Yeye hii syndicate yote anaifahamu. Mpaka unakwenda kwenye mkutano wa wananchi, wananchi wanapiga kelele, ndio tujue kwamba kuna watu wanauza vitunguu hapa kwa kutumia rumbesa. Asubuhi umekuja hapa. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hii kelele leo ndio umesikia? Leo ndio umesikia?
Hapana mkuu wa mkoa.
Nakuuliza, leo ndio umesikia hii?
Hapana mkuu wa mkoa.
Sasa kama leo maanake uchukue hatua. Maanake wewe sasa wewe ni sehemu ya huu mpango. Wananchi wanakaa hapa wanaonewa, na wewe ni afisa biashara. Na wewe unajua taratibu zinasema nini? Na wewe unajua sheria zinasema nini? Hey, come on man. Huyu naye hapa. Mwambie seketi hapa, mje wote hapa. Na halmashauri yote naagiza mje. Na hii na hakika haifanyiki hapa tu. Kamata watu wote ambao wanauza kwa kutumia rumbesa, hii mzigo utapimwa upya. Alafu wananchi warudishiwe hela zao.
Mimi Hildegard Emmanuel Kalwira, nashukuru sana kwa kutusemea sisi wanyonge haki kwa jambo hili, sisi tunaumia sana. Nashukuru sana, sina cha kumpa. Mungu amjalie. Amina.
Kwa jina mimi naitwa Abdalla Mwilima. Hili jambo hatukeri, ni makubaliano kati ya mnunuzi na muuzaji, kwa sababu sisi tumeanza kununua vitunguu Singida kule. Singida kule kuna sheria ambayo iliwekwa sokoni pale. Kila gunia moja linaposhona nataka ushone kamba hizo tatu. Bimaana wakulima wa huku wana tamaa sana. Mkulima anataka gunia kwenye shishima anakuambia 150,000. Sawa? Kwenye gunia tupu anakuambia 100,000. Sasa wewe ukiona kama 150,000 na kulipa, inabidi ushone kwenye shishimbi. Kwa hiyo shida kubwa ipo sio kwa mfanyabiashara, ipo kwa wakulima wao wenyewe na madalali wao.
Kwa kweli kama wakulima tunasika sana kwa ujazo huu, hasa madalali wetu. Wanunuzi wanaweza wakatoa bei kubwa ya kununua vitunguu, lakini kupitia kwa madalali wanakuja tushonea lumbesa kama unavyoziona hizi. Na wewe kama mkulima ukisema kwamba mimi siwezi kushona vitunguu, wanakuja vitunguu vyako. Kwa hiyo inabidi sisi mkulima ni uumie tu angalau vile vile wanaposhona uuze ile kitunguu ili upate nini? Upate hela. Ila kwa undani zaidi tunaumia sana yani kama si wakulima.
Na imedumu kwa kipindi gani?
Imedumu kwa miaka mingi sana. Alafu sio hapa, ni mkoa mzima sasa. Kama nilivyosema mfanyabiashara alivyosema kwamba sio shona nyuzi tatu si nini au ni waongo bwana. Unaona bwana? Wao ni lao ni moja. Yaani ushonaji huu asilimia kubwa nashona hivi wote.